Asante sana, unaendelea kutazama Ukumbi leo ikiwa ni siku ya Jumatatu, tukiwa tunazungumzia masuala muhimu, uhifadhi wa data na vile vile uhalifu ambao unatekelezwa katika mitandao ambapo mtu anatumia data yako kutekeleza uhalifu. Laibuta, nirejee kwako, tukizungumzia uhalifu, ni uhalifu wa aina gani mara kwa mara huwa unatokea katika mitandao? Najua tumeweza kufanya taarifa za hapa na pale kuhusiana na jinsi baadhi ya watu wamekuwa waathiriwa kutokana na masuala haya, lakini tufafanulie tu ni aina gani za uhalifu ambazo hutekelezwa kupitia mitandao.
Kwanza kuna ile tunaita digital swap. Na tumai tumeisikia kama ile tunaita the Mulot crisis, wakati kwamba kulikuwa eneo fulani ambao watu wanafanya SIM swap, kwamba SIM card yako mtu anaenda anatengeneza copy na anaweza kufanya transactions na SIM card yako. Kwa hiyo ni njia moja. Njia nyingine ni ile tunaweza sema impersonation, mtu kujifanya kwamba ni wewe. Kama vile nilisema hapo mbeleni kwamba mtu kwa mfano anajua Nimrod mahali anaishi, ana picha zako, anaenda anatengeneza profile na sasa anaanza kuanza uhalifu, kuwalaghai watu kutumia ile profile yako. So mtu akiangalia picha ni ya Nimrod, ile taarifa imewekwa ni ya Nimrod, siku yako ya kuzaliwa, mahali unakoishi. So mtu hawezi jua kwa makini, bila kuwa makini hawezi jua kwamba huyu ni mhalifu ambaye anakuimpersonate. Na njia nyingine ni kulingana na ile taarifa ambayo tunaweka kwenye mtandao, kuna ule uhalifu unafanyika kwamba mtu anachukua taarifa yako, anaenda anachukua loan, hizi digital loan. Kwa mfano kama namba yako ya simu iko kwenye mtandao, namba yako ya kitambulisho, jina lako, email yako, mtu anaweza enda na katika hizi digital loans na aweze kuchukua loan. Hiyo ni njia nyingine. Tumesikia pia watu wameweza unapata kwamba zile hela uko nazo kwenye benki zimechukuliwa na mhalifu. Naweza kuuliza mhalifu alijuaje? Ile Shanice alisema kwamba kwa mfano ukitumia password na PIN, unapata kwamba ile PIN unatumia PIN moja kwa mambo yako yote, unatumia password moja kwa mambo yako yote.
Kwa mambo yako yote.
Kwa hivyo kile mtu tu anaweza fanya, anaenda ana guess pale kwenye hata tuseme ATM ama kwenye online, na anaweza kuchukua fedha.
Pengine kwa kuwatetea wanaofanya hivyo, utakuta kwamba anafanya hivyo kwa urahisi bila kujua kwamba inakuwa na athari yake, kwa sababu mara nyingine ukiwa kwenye simu una pin tofauti, akaunti zako za benki na pengine una kadhaa, una pin tofauti katika masuala ya kutumia password kwenye email na kadhalika, na una kadhaa pengine za kufanyia kazi na kadhalika, unazo tofauti.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. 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 Ndio.
Mara nyingine kuzikumbuka inakuwa vigumu. Kwa hivyo hata kupoteza data kwa kuwa na nyingi utakuta kwamba ni rahisi, kwa kutetea wale ambao wana mazoea.
Ndio. Yes. Ndio. Ni kweli ndio, kwa sababu pia katika kama unategemea ile kazi unafanya, kuna hizo tunaita authenticator.
Ama ikubidi saa nyingine unaweka kijikaratasi uko nacho mkononi, ama kila wakati ukikumbuka password fulani lazima uangalie.
Sasa unajua sasa ukifanya hivyo hivyo ndio wazee pale kijijini wanafanya, kwamba unaandika password zako zote na pin zako.
Wengine wanazitia ndani nyuma ya simu, kwenye karatasi.
Ndio kweli kwenye pochi lako.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni jambo ambao hatufai tufanye.
Naam, naam.
Lakini shida saa zingine kama vile nimesema, kunakuwa na hitilafu ama changamoto kwa zile taasisi za kibinafsi ama za serikali, kwamba unaweza kuwa umeweka mikakati yote ya kuhifadhi password yako etc, lakini pale kwamba ile taasisi ambao hawajaweka mikakati ya kudhibiti ile mitandao yao, then kunakuwa na changamoto pale. Na wacha nikuelezee jambo lingine ni kwamba saa zingine hata kuna zingine tunaita open source intelligence. So open source intelligence inafanya kazi hivi kwamba nikiwa na jina lako, nikuwe na email yako, na ninaweza enda kutumia hizi tools inaitwa open source intelligence kwenye mtandao, na nikiweka jina lako, niweke email yako, naweza kujua mambo mengi. Naweza kujua kwa mfano kwamba uko kwa LinkedIn, uko kwenye X, uko kwenye Facebook. Naweza uliza kwamba kama kwa mfano kuna siku moja tu ulikuwa umeweka nambari yako ya simu kwenye mtandao, itanionyesha unafanya kazi wapi, itanionyesha unaishi wapi, na katika miaka 10 iliyopita ulisema kwa mtandao unaishi wapi, watoto wako wanaenda shule wapi. Kwa hivyo kwenye mtandao kuna hizi digital tools ambazo zinaweza tumiwa na wahalifu kwa njia mzuri na pia kwa njia mbaya kufanya uhalifu. Ndio.
Aisenya, tukifuatilia masuala ya uhalifu, athari yake kubwa kabisa huwa ni ipi?
Yes.
Iwe kwa mtu binafsi, iwe hata pia kwa mashirika.
Athari ni nyingi sana, Nimrod. Kwa mtu binafsi kwanza, of course, kuna yenye iko related to your money.
Pesa yako, kama kwa elements za fraud, mtu akiweza kupata pin zako, aweze kupata njia ya kuingia kwenye account zako, maisha yako inaweza kusambaratika, kwa sababu kusema ukweli siku hizi email yako na pin zako ndio kila kitu yako.
Naam.
Kazi yako inaweza kuharibika, pesa zako zinaweza kuathirika, pia reputation yako, kwa sababu anaweza enda huko afungue Instagram page ama Twitter page, aende afanye mambo ya kihalifu huko, then reputation yako imeharibika.
Naam.
Hiyo ni kwanza. Na kwa parastatals ama institutions, hizi breach zikiokaa, kwanza wewe utaamini banki yako kweli kama wanaweza kuhakiwa kirahisi? Hivyo ndio reputation ya hiyo organization imeenda, biashara yake imeenda chini. Kwa hivyo hii mambo madogo madogo yenye tunaona haina athari kubwa yaweza kukuharibia maisha, kazi na pia institution, ni kuharibia biashara yako pia, na hivyo ndio biashara imeenda chini.
Naam. Katika hali ya kujilinda basi mtu afanye nini wakati hapo ndio mara yake ya kwanza kuingia katika mitandao, ndio mara yake ya kwanza kwenda benki kupata pengine PIN number, katika masuala mengi ya kiteknolojia, kitu gani ambacho mtu anastahili kuzingatia, Laibut?
Kwamba jambo moja ni kujiuliza naweza jilinda vipi? Kwa mfano kama unaenda kwenye benki, ukiwa Mkenya, benki kuna sheria ambayo inawajibisha benki kukuambia wanalindaje taarifa yako, na unaweza wauliza kwamba ninaweza kulindaje akaunti yangu. Kwa mfano watakuambia kwamba lazima ukuwe na password yenye nguvu, lazima ukuwe na PIN, na hii Shanice aliongea juu ya two factor authentication kwamba hata ukiweka PIN lazima kuwe na kodi ingine ambayo lazima uweke ili uweze kuaccess ile bank account. Jambo lingine ni kuhakikisha kwamba tunabadilisha password zetu. Unajua ni ngumu. Na ukiangalia kwamba benki nyingi hapa Kenya baada ya miezi kadhaa wanakuambia lazima ubadilishe password yako. Na wanafanya hivi kuhakikisha kwamba labda kama ni wewe vile ulisema unaweka password yako kwa karatasi na unaweka kwenye mfuko ama kwenye pochi, kwamba lazima ubadilishe muda kwa muda. Jambo lingine lazima pia uulize wanahitaji taarifa yangu ama data yangu kwa kusudi gani? Kwa sababu sheria pale inasema lazima uelezewe, tunachukua taarifa yako kwa kusudi fulani na fulani, tutaitumia kwa njia moja ama fulani, tutaweza kuhifadhi taarifa yako kwa muda wa miaka 5, miaka 10, na tunaweka mikakati gani kuonyesha kwamba data yako iko secure. Jambo lingine ni kujihamasisha kuhusu mitandao hii na ni jambo gani ambayo tunapaswa kuweka kwenye mtandao na mambo gani hapaswi tuweke kwenye mtandao. Kwa mfano, kama vile Shanice alisema, lazima tuwe kwa makini kama kwenye mtandao tunaweka mahali tunapoishi, kwa mfano, mahali watoto wetu wanaenda shule, siku yetu ya kuzaliwa, siku ya wapendo wetu ya kuzaliwa, mahali tunapoishi, ni gari gani ambao tunaendesha, lazima tuwe kwa makini. Lakini saa zingine watu wanasema kwamba, kwa mfano kama wale influencers wanasema tunafanya hivi ili tuweze kupata following. Lakini kwa shida fulani, kwamba nakumbuka kama mwaka mmoja uliopita kuna influencer, hata juzi juzi unapata influencer kwa sababu anaendelea kupost mahali anaishi. Wakati amepost kwamba yuko nyumbani, wahalifu wanakuja wanaiba. Unaona kwamba sasa inakuwa ni changamoto.
Jambo zuri ile unaibua na nataka tulizungumzie kwa sababu kizazi hiki cha Gen Z kinatafuta ajira nyingi kupitia masuala ya mitandao. Ukiangazia sio kama mimi na wewe na pengine na Isenya hapa, ikiwa tunatafuta ajira pengine itatubidi basi tuandike barua, tupeleke CV kama tulivyozoea. Lakini siku hizi utakuta vibarua vingi ambavyo wanapata vizazi vya Gen Z au kama kizazi kinachokuwa ni kwamba anatafuta kupitia ajira, kupitia ubunifu wake, ile tunaita digital creativity na kadhalika. Wengi wanapata ajira kutoka pale. Kwa bahati mbaya kuna wengi ambao wamelia, na nafikiri mmeweza kuona kwenye mitandao kwamba wanapoteza pia akaunti zao za mitandao. Inambidi tena aanze upya. Ni kumaanisha kwamba ikiwa ametumia mtandao kupata ufuasi wa watu pengine 250,000 au hata milioni 1, itamchukua pengine zaidi ya miaka mingine miwili kupata ufuasi ule. Ufuasi ule ndio unaowasaidia kupata biashara. Zungumzia swala hilo, wakili Lai,
Hii kwa kitu ambacho tunaita social engineering, phishing, I mean, ni uhalifu ambao uko online. Kwa mfano, wakati unapata link, kwa mfano ukipata link kwenye direct messaging ama kwenye email ama kwa DM, lazima uwe kwa makini kwa sababu ukiweza kuclick ama kubonyeza ile link, sasa inawapa access wale wahalifu.
ambao ni DM.
Kwa hivyo lazima uchunguze nani amenitumia ujumbe huu na kwa nini amenitumia link hii. Kwa hivyo utaona kwa mfano hapo ndio wanapoteza zile akaunti zao. Jambo lingine ni kwamba hawaweki ile tunaita two factor authentication. Ya tu ukilogin wanaweka tu password. Sasa ndio unaelezewa lazima ukuwe na two factor authentication. Na lazima uwe makini, kwa makini Unabadilisha ile password na yale maswali ambayo unaulizwa kuonyesha kwamba hii ni akaunti yako. Lakini lililo muhimu ni kule kuclick na kubonyeza zile link zozote, kwa sababu ukifanya hivyo sasa katika ile link inaweza kudownload ile tunaita malware katika simu yako na kuweza kuchukua data ama na information kutoka kwa simu yako ama device yoyote ambao unatumia. Na pia kama vile nimesema, kutumia password iliyo ngumu. Kuna jamaa aliniambia kwamba yeye anatumia password kwamba anatumia password yake ni mboga za kienyeji. So ukiweka password yako kwamba ni mboga za kienyeji na umeweka nambari pale na character, inakuwa vigumu sasa mtu kuweza kuguess password yako ni ipi.
Naam. Lakini wahalifu hawachoki. Ikiwa tunazungumzia kukinga uhalifu, lengo kuu la wahalifu huwa ni nini? Tukichukua mfano wa kwamba mtu ameingia kwenye Instagram ya mtu pengine akampotezea ama akamnyang'anya Instagram yake, amepoteza wafuasi, hawezi kuipata tena, na pengine amefanya vile alivyozungumzia Bwana Laibuta kwamba kuna wengine ambao kwenye mitandao ya kijamii, iwe ni Instagram, iwe ni TikTok na kadhalika, pengine kwa maelezo zaidi anamualika pengine mtu anayemtazama mfuasi wake kwamba akitaka maelezo zaidi afungue link fulani. Sasa sijui kama ile ina hatari pia, na iwapo kama ina hatari, mbona kusivumbuliwe njia za kukinga, au mbona wanaotumia mitandao ile wasiache kufanya masuala kama yale,
Itakuwa ngumu, lakini Nimrod, kama hiyo ndio kazi inaweka pesa kwa mfuko yako, jamani, utafanya nini kusema ukweli?
njia ya kutafuta biashara?
Lakini tunasema modern problems require modern solutions. Labda mimi kwa maoni yangu, ile email unatumia kufungua hiyo social media page yako isikuwe email yako ya the main, isikuwe hii, ukuwe na email kadhaa, kwa sababu wasiweze kucompromise hii your main email. At least ukikuwa na kama tatu yenye umetengeneza nayo hizi social media pages, hata wakishika hiyo moja hawatakuwa wameshika kitu ya maana. Unaweza kuendelea na hii nyingine. And maybe kitu ingine nimeona watu wanafanya siku hizi online, unatengeneza page yako na unatengeneza backup wewe kama social media influencer, ndio just in case hii moja ipate issue, uko na backup. Si eti unaanza zero tena, uko na mali pengine unaweza anzia. Hii sasa ndio tunatafuta creative solutions, kwa sababu pia hawa wahalifu wanasonga na hii speed yenye technology inasonga nayo. Lazima tukue aware na tukue vigilant.
Haya, makosa yanachukuliwa vipi ya uhalifu huu? Ikiwa mtu amepoteza data, ikiwa mtu ameibiwa data yake, ameibiwa anwani zake za mitandao ya kijamii na kadhalika, wapi pa kukimbilia basi ikiwa ni hivyo?
Inategemea na hali ya uhalifu ama ni sheria gani ambayo ameweza kuivunja. Kwa mfano, kama ni katika private sector ama public sector, tuseme kwamba tuseme kama ni kampuni ama ni taasisi moja ya serikali ambayo imetumia data yako vibaya, waweza kusajilisha ombi kwa Office of the Data Protection Commissioner ili waweze kufanya upelelezi, na wakifanya ile upelelezi wapate kujua kwamba wale watu ambao walikusanya ile data walikusanya kinyume cha sheria, wanachukuliwa hatia. So ukiangalia ile Data Protection Act inasema kunaweza kuwa na faini ambayo inaweza fika hadi milioni 5 shilingi za Kenya, na pia mtu aweza kulipwa fidia. Kwa mfano kama ule utumizi wa data ukusanyikaji wa data ulifanywa vibaya na ukaanza kwa mfano ukapoteza hela. Kuna jambo ambalo pia ningependa kuzungumza. Kuna wakati mwingine unaenda katika eneo ama tamasha, unapigwa picha na unapata kwamba kuna mtu ametumia hiyo picha kwa njia ya kibiashara, anaweza kuadvertise simply, anaweza tumia picha yako kuadvertise. Waweza kuwasilisha ombi kwa the Office of the Data Protection Commissioner ili aweze kufanya uchunguzi, na ikipatikana kwamba ile picha iliweza kukusanywa bila idhini yako, unaweza kulipwa fidia, kwa sababu sheria pia iko na hiyo provision ya kwamba unaweza kulipwa fidia. Pia ikitegemea na kama ni uhalifu kwa mfano wa kuhack ama kuingia katika zile mitambo za kidijitali, kuna hii sheria inaitwa Computer Misuse and Cyber Crimes Act ambao inasema kwamba ni kuvunja sheria, kwa mfano kama ukiingia kwa mtandao bila idhini.
Na kwa hivyo unaweza chukuliwa hatua, iweze kupelekwa katika zile koti za uhalifu, na zingine ziko na ya kifungo, unaweza fungwa ama unaweza tozwa faini. Na pia ukiona kwamba haujadhiridhika kwa mfano na ule uamuzi wa Office of the Data Protection Commission, unaweza enda kwenye koti ya rufaa ama High Court na kusema kwamba mimi data yangu ilitumiwa vibaya, nimeweza kucomplain kwenye Data Commissioner na sijaridhika na kile Data Commissioner amesema. Kwa hivyo unaenda kwa ile High Court ili kuweza kupata labda afueni wa kupatia kile ambacho ulihitaji.
Naam. Kwa sababu vifaa vya mitandao ama sehemu za mitandao ambazo watu wengi wanatumia, utakuta unaendana kupitia vizazi tofauti. Wale ambao wamepitia kizazi, wako kizazi kimoja na Laibuta, atakwambia kwamba vitu wanavyotumia sana pengine ni LinkedIn, Facebook, ikienda sana X. Masuala ya TikTok, masuala ya Instagram na mengineo pengine, ama ChatGPT, utakuta pengine wengi ambao wako umri tofauti, umri mkubwa, hawatumii sana. Tunapozungumzia masuala haya ya pengine Instagram, TikTok na kadhalika, kuna kitu ambacho mara nyingi kama alivyozungumza Laibuta kwa kifupi, kwamba mtu anapopiga picha na anaiweka kwenye Instagram moja kwa moja, ikiwa umemwona mtu fulani kwenye ile picha, ukisema unagusa kwenye picha yake, inaweza kupa anwani yake ya Instagram, na hapo inakuwa rahisi wewe kumfata pale alipo au hata kujua alikuwa sehemu gani. Sasa ikiwa biashara inatokana kwa wengi wa vizazi hiki kipya, ni kwamba inatokana katika masuala ya mitandao, vipi basi mtu anaweza kujikinga? Ama unahisi kwamba baadhi ya kampuni ambazo zinatoa nafasi kwa watu kutumia mitandao ni kwamba zinaweka rahisi kwa mtu kutambulika, kwa mhalifu kugundua njia za kuweza kumfata mtu ama kitu kama hicho? Kwako wewe Naisenya. Yeye nitamuuliza masuala ya LinkedIn na kadhalika.
Inakuwa yeah. Kwanza ni muhimu sana tukijua, Nimrod, kwamba hii mambo ya social media na tuweza kuwa na wewe tuko mahali tuwajivinjari kisha tupige picha niweke kwa page yangu. Hiyo ni matumizi inaitwa household activities kwenye Data Protection Act. Hiyo ni kwa matumizi yangu kujifurahisha, hiyo ni sawa. Sijatengeneza pesa yoyote kutoka kwa hiyo, kwa hivyo huwezi enda useme mwambie anitoe. Hiyo ni household use. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kama mtu anatengeneza pesa na image yako ama anapata revenue from a picture ama ukiwa umetengeneza video mahali, hiyo sasa kama haujamwadhinisha kwa sheria inaitwa consent. Kama hujapatiana express consent, inamaanisha unaweza enda u complain.
Na je, hiyo inaweza kutumika kama moja ya uhalifu? Kwa mfano, tumeona iwe ni katika vilabu, katika sehemu za sherehe na kadhalika, kwamba mtu anapiga picha na kuiweka hadharani. Je, huo unajulikana kama mtandao ama uhalifu wa kimitandao ama namna gani?
Ndio, kama hujapatiana express consent. Tumeona hizi events, unaingia mahali unaona sign imeandikwa kwa kuingia hapa, you expressly consent, na uwezi kuja uulize maswali zote.
Umepeana ruhusu
Kuna mwingine kwanza niliona ameandika in perpetuity, yani atatumia hiyo picha yako forever kwa muda wowote wenye anataka.
kwa vyovyote.
Hiyo watu wengi hawajui, lakini hiyo ni kuvunja sheria. Hiyo ni kutumia picha yako, kwa sababu hiyo ni sura yako ametumia kutengeneza pesa na hujampatia express consent. Hii consent unafaa upeane ukiwa umeambiwa inatumika kufanya nini, inawekwa kwa kiasi kipi, wataiweka wapi, nani atakuwa akiinteract na hii picha yako, na itatumika kwa kazi gani. Kama hawajakuambia hivyo kisha ukasema ndio, after kunipatia information yote nimekubali utumie, hiyo ni kutumia data yako kwa kihalifu na unafaa kwenda kucomplain na unafaa kupatiwa award. Yes.
Asante. Laibuta anavyozungumza ni sawa, lakini utakuta kwamba kwa taifa la Kenya na mataifa mengi barani Afrika bado tuko nyuma. Ukienda ughaibuni, tutumie mfano wa Marekani kwa mfano, sidhani kwamba unaweza kwenda katika sehemu ambapo hakuna kibali ambacho kwanza kimekuruhusu kuwa pale, iwapo utapigwa picha au maelezo yako yoyote kwamba fulani wa fulani alikuwa hapa bila idhini yako. Sasa wale wenzetu wamepiga hatua gani ikilinganishwa na sisi, na kiwango cha sisi kufikia hapo itachukua rasilimali za aina gani?
Hata sisi tumefikia hapo kwa sababu ukiangalia hii sheria ya Data Protection Act ambayo ilianza kufanya kazi Novemba 2019, ni sheria ambayo iko sawa kama na ile ya Europe ambayo inaitwa GDPR, General Data Protection Regulations, na zile principles.
Ziko katika GDPR, ni principles pia ziko katika Kenyan Data Protection Act. Na kwa mfano ukiangalia kazi ambao hii ofisi ya Office of the Data Protection Commission imefanya kwa miaka 4, imefanya kazi nyingi sana. Kwa mfano juzi wamesema kwamba wamepata, kwanza nitaangalia na nikueleze kwamba kila siku wanapata watu ambao wanafanya malalamiko wakisema kwamba taarifa yao imetumiwa vibaya ama wamepata picha yao inatumiwa kwa njia ya biashara, na Data Commissioner anaweza kupeana fidia kwa huyo mtu, na pia kunaweza kuwa na kutozwa kwa penalties kwa kutumia ile data vile. Changamoto ilipo ni kwamba kama nchi nyingine yoyote, sio kila mtu ana ufahamu wa sheria hii. Na ukiangalia kwa mfano hii ofisi Office of the Data Protection Commission kwa mfano, kwa wakati huu imeweza kuweka ofisi katika, nafikiria kuna ofisi Kisumu, kuna ofisi Eldoret, kuna Nakuru, Nyeri, Nairobi, Mombasa, ili kuhakikisha kwamba kule wanaweza kuelimisha wananchi kuhusu hizi rights zao za data protection. Ukiangalia tena kwamba koti za Kenya kila wakati zinaweza kulinda hii right, tunaita right ya faragha, the right to privacy. So ukiangalia kwamba zile decisions ama uamuzi ambao umefanywa na koti kwa miaka kama 10 iliyopita ni kuhakikisha kwamba Wakenya hii right faragha, kwamba faragha ya Wakenya, right to data protection, right to privacy inaweza kulindwa. Kwa hivyo ukiangalia hata ukicompare Kenya na nchi zingine Afrika, sisi tuko mbele zaidi kwa sababu ile sheria tunasema kwamba imedevelop, kwa wakili tunasema the jurisprudence of the decisions by the courts have been developed, zimeweza kuimarishwa, lakini changamoto ile ni kuwa watu waweze kuelimika na kujua hii sheria inasemaje, wanaweza kuweka malalamishi wapi, na wakifanya malalamishi ni what is the process na uamuzi unaweza kuwaje. Na pia ukizingatia kwamba kwanza ukiangalia kama hizi kampuni ambazo zinatupia kama services za simu kila wakati zinatueleza kwamba lazima ulinde pin. I'm sure hata banki yako kila wakati inakwambia lazima ulinde pin yako, usimpe mtu pin yako, lazima password yako ubadilishwe muda kwa muda. Na hapa ni benki zinakueleza hivyo, insurance wanakueleza hivyo, telecommunication companies wanakueleza hivyo. Kwa hivyo tumesonga kwa njia, na pia katika ukiangalia kama ile Communication Authority iko na project ambayo ya kuelimisha watoto wa shule kuhusu rights zao kwenye mtandao, ni nini wanafaa kupost mtandao. Lakini tunahitaji fedha zaidi ama we need more resources kuensure kwamba watu wanaendelea kuelimishwa, kwa sababu shida inatokea kwamba mtu anaelimishwa wakati mhalifu ashafanya kazi yake.
Bila shaka.
Na pale ambao ndio shida huko. Hata kama hapa tuko kwenye studio, utaona kwamba kuna Wakenya wengi wameelimishwa tu na huu mjadala ambao tumekuwa nao kwa muda mfupi. Na ni mambo ambayo tunasema vyombo vya habari zinafaa kuendelea kueleza watu, kwa sababu kama vile unasema wahalifu wanaendelea kudevelop kila wakati.
Naam.
Ndio.
Asante. Nataka tupumzike kidogo, lakini tutakaporejea nataka tulizungumzie ni swala ambalo limekuwa swala lenye uzushi kuhusiana na iwapo kama unatumia simu mara nyingi au hata nyumbani kwa ile mitandao tunayotumia na routers na kila kitu, utakuta kwamba zinamilikiwa na kampuni za simu. Wajibu wa kampuni hizi za simu kulinda hata maelezo ambayo yanamfikia mtu. Utakuta mara nyingi, kwa mfano, mtu anapokea jumbe kutoka kwa nambari au hata kutoka kwa kampuni ambazo zinafanya mauzo kupitia nambari ya simu bila wewe kutoa idhini ya kwamba unataka kupokea. Je, hiyo inachukuliwa kama uhalifu? Je, inachukuliwa kama kuingiliwa kibinafsi katika masuala yako ya privacy na kadhalika? Na sheria inasemaje kuhusiana na masuala hayo punde tu unapochukua nambari ya simu? Nataka tuzungumzie hilo swali. Mtazamaji, usiondoke hapo ulipo, tunakwenda mapumzikoni kidogo, lakini tutakaporejea tutakuwa tunazungumza naye wakili Laibuta na vile vile Shanice kuendeleza tu mada yetu ya leo, uhifadhi na uhalifu kuhusiana na masuala ya data. Usiondoke hapo ulipo.